Shalom sana mwana wa Mungu na binti za wanadamu. Ni wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni yule yule mwalimu wako na mtumishi wa neno la Mungu, mwite mwalimu na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, akiwaletea injili au mlipuko wa injili katika nyakati hizi za mwisho. Leo ninataka nigusie jambo moja dogo ambalo tunalisoma katika maandiko matakatifu, tunasoma katika Biblia, tunasoma katika neno la Mungu. Neno lenyewe linasema au linazungumza kwa namna ya kipekee kwamba katika maisha haya tunayopitia au katika ukuaji wa kanisa, ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba yako mambo kadha wa kadha ambayo kanisa likiangalia au kanisa likijaribu kufuatilia litaona haya mambo ambayo yapo kinyume na Biblia yakiendelea kufanyika ndani ya kanisa. Unajua Yesu Kristo wakati anaondoka aliacha ofisi tano. Ni swala ambalo limekuwa likipuuziwa puuziwa tu kwamba ofisi tano maana yake ni utendaji ambao zinaujenga mwili wa Kristo. Ninapozungumza kwa habari ya kujenga mwili wa Kristo, maana yake hizo ofisi tano kazi yake kubwa ni kuhakikisha ya kwamba mwili wa Kristo unajengeka ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndugu yangu, mwili wa Kristo ili upate kujengeka ndani ya kanisa, lazima iwepo huduma ya kichungaji, lazima iwepo huduma ya kiuinjilisti, lazima iwepo huduma ya kiualimu, lazima pia iwepo huduma ya kimitume na kinabii. Huduma ambayo imesahaulika sasa kanisani ni huduma ya kinabii. Huduma ya kinabii kwa lugha nyingine, hawa jamaa tunawaita kwamba ni waonaji. Na kama hawa watu ni waonaji, maana yake hawa ndio wanaoona kanisa linapita kwa namna gani. Ndio maana kumekuwa kuna changamoto ya mafundisho potofu, lakini wakiwepo hawa watu waonaji au manabii, wanaweza wakalipima neno la Mungu na kuona kweli linatoka katika maandiko matakatifu ya Kristo, kweli ni agizo la Kristo, ni kweli ujumbe umehubiriwa mzuri, ni kweli ujumbe umefundishwa mzuri. Je, unaendana na kweli ya Biblia? Je, unaendana na kweli ya maandiko ya neno la Mungu? Kwa hiyo ikikosekana hii karama ndani ya kanisa au hii huduma ndani ya kanisa, kwa kweli kanisa huwa tunasema ya kwamba limekufa kiroho. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, lazima tutambue ya kwamba hii karama lazima iwepo ndani ya kanisa. Isipokuwepo, kwa kweli ni changamoto. Tunakwenda kuliangusha kanisa, tunakwenda kuliharibu kanisa. Kwa hiyo tujifunze kufanya kazi ya Mungu kwa ufasaha. Hebu watumishi wa Mungu, wachungaji, walimu, wainjilisti, tubadilike. Tukubali kwamba hizi huduma kweli zinatakiwa ndani ya kanisa. Mchungaji kama ni nabii asiogope kusema mimi ni nabii. Mwalimu kama ni mtume asiogope kusema mimi ni mtume. Kwa hiyo hizi huduma zikiwepo ndani ya kanisa, ninaamini ya kwamba huduma kanisa itakuwa na matokeo mazuri zaidi, au kanisa litakuwa na mwenendo au mpangilio ulio mzuri zaidi kupita namna kanisa lilivyo kwa nyakati hizi za leo. Ndio maana kumekuwa kuna changamoto kubwa ya wahubiri ambao wanafundisha mafundisho ambayo yapo kinyume na kweli ya Biblia au neno la Mungu. Kwa hiyo zaidi ya yote tunatakiwa tumshirikishe Mungu katika mambo yetu, kwa kuwa Mungu anasema ya kwamba anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia yaliyo mema. Nikutakie wakati ulio mwema na wasaa ulio mwema. Kumbuka ni yule yule mkereketo wa Injili, mjoli wa Kristo, mwite mwalimu na mchungaji Pastor Mayemba, akiwa sehemu fulani, location fulani, akiwa ametoka kidogo. Najua mtashangaa background, lakini niko sehemu fulani nikiendelea kuhubiri Injili. Mimi na Injili, Injili na mimi, ndio niliyoamua kuchagua. Yesu alinichagua nami nimemchagua nitumike shambani mwake kisawasawa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikose kunifuatilia katika chaneli zangu za YouTube, nifuatilie Facebook, nifuatilie Instagram, nifuatilie TikTok kwa jina hili la Pastor na Mwalimu Haward Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Nikutakie wasaa ulio mwema na wakati ulio mwema. Barikiwa sana katika Kristo. Ni yule yule mtumishi wako wa neno la Mungu, mwite mwalimu na mtumishi Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Be blessed na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Amen.